Chuo hicho kinaongoza kwa kozi mbalimbali za matengenezo ya vyombo vya moto na sasa wanaingia rasmi katika sekta ya usafiri wa anga na tayari wameshaanza kudaili wanafunzi wa mwaka huu. Ni moja ya karakana chuoni hapo ambayo ndiyo itatumika kwa ajili ya mafunzo.
Hivi ithibati mbili, kitakachoenda kutokea katika miaka 5 au 10 ijayo, tutaanza kuona sasa wawekezaji wanawekeza kwenye mahanga ya ndege. Kwa hiyo na kwa maana hiyo hata ATCL na yeye anapoongeza fleet ya ndege, manake wahandisi nao lazima waongezeke. TCAA tunawahakikishia tutayazingatia masharti yote ya ithibati ili inapofika mapema mwakani tuipate sasa na ile ya nne.
Sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tunaunga mkono juhudi zinazofanywa na chuo cha NIT kwa sababu kinaenda kutupunguzia changamoto ya ukosefu wa wataalamu katika nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo basi anga letu linakuwa salama, na tutakapokuja kufanyiwa audit tutapata marks za juu ambazo zitatuwezesha kuvuka ile tunaita global average.
Mkurugenzi wa uchukuzi toka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi amewataka kuhakikisha wanaenda na wakati katika utoaji wa elimu hiyo.
Hii tuna maana kwamba tusije tukawa tunapitisha tu wanafunzi basi waende wakapate vyeti, lakini tuhakikishe kwamba elimu inayotolewa ni elimu bora na inayozingatia mahitaji ya leo duniani. Vile vile nitoe wito kwa Watanzania wanaopata fursa ya kusoma taaluma hii kuwa mabalozi wazuri na kutumia elimu yao kwa uaminifu, uadilifu na kuwa wazalendo katika kusimamia rasilimali za usafiri wa anga ambazo ni mazao ya uwekezaji wa kodi za Watanzania kwenye kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Chuo hicho kwa sasa kina wanafunzi zaidi ya 14,000 na kwa mwaka huu pekee wamedaili wanafunzi 5,000 wa kada mbalimbali. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.